Wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio.
Kristo. Uwe hai. Sogea kama hujaguswa. Linda rapasaka. Shika mtoto wewe, shika mtoto huyo, anaondoka, anaondoka, anaondoka. Ouch! Wai mtoto wewe. Unaleta shida tena wakati unajua tuko kazini hapa. Linda rapasaka. Ouch! Sogea hapa, sogea, sogea, sogea. Kama sijakugusa sogea. Haya, mwachie binti huyo. Mwachilie leo, mwacheni hapo, mwacheni hapo, mwacheni, mwacheni, mwacheni. Mwacheni, anaondoka sasa hivi. Anaondoka huyo, hana shida. Huyo anarudi kuzimu. Haya, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Kwa jina la Yesu. Kuzimu. Kuzimu. Hamtamtesa tena. Hamtamrudia tena. Nakata connection. Kwa jina la Yesu. Kwa nini mnamtesa? Mna agano naye eti? Mna agano? Mlimpa nini? Mlimpa nini? Mlimpa nini? Mlimpa nini? Tulia, tulia. Tulia. Mtaenda tu taratibu. Haya, mlimpa nini? Wale wakanga je, ambao makini. Mlimpa nini? Mlimpa nini? Auseme kwa jina la Yesu, achia. Out to the mighty name of Jesus. Na kunyonga leo. Na kunyonga leo. Na kuchoma kwa moto. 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 1, 2, roho ya mauti. 3. Kwa jina la Yesu. Piga kelele rudi kuzimu. Piga kelele rudi kuzimu. Kwa nini? Mna agano gani? Achia mikono, achia. Kwa jina la Yesu Kristo. Haya, achia. Haya. Kwa nini ameondoki? Kwa nini ameondoki? Mlimpa nini? Kuna agano liko ndani yake. Wale wamwambia mwache hapa. Mtaomba lakini hautatoka. Kuna nini mlimpa? Mlimpa nini? Mlimpa nini? Tulia hapo. Funga, funga miguu. Funga miguu. Wewe unafikiri mchezo. Funga kanga wanawake bwana. Wewe makini funga. Hii ni operation. Lazima waende. Wanaume wapo. Vijana wapo. Kamata mikono hapo, lazima waseme leo. Lazima waseme. Lazima waseme. Haya, nendeni nyumbani wengine. Watoto wote nenda nyumbani. Kama umeshaombewa nenda nyumbani, uje kesho mapema. Wae kesho mapema. Hawa kuna agano liko ndani yao. Kuna agano liko ndani yake. Wana uhalali fulani, kuna vitu mlimpa. Haya, mlimpa nini? Hamtamki na wateketeza kwa moto. Mlimpa nini? Mlimpa nini? Kwa nini ameondoki?
Hatuondoki.
Mnamfanyia nini huyu mama? Wewe ni nani?
Hatuondoki.
Wewe ni nani?
Hatuondoki.
Lazima aondoke. Tulia, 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 tulia mzee. Tulia mzee. Leo ndo mwisho. Ameondoki kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini ameondoki? Mlimpa nini? Mlimpa nini? Ana nini? Aliwalia nini?
Hatuondoki.
Aliwalia nini?
Hatuondoki.
Aliwalia nini? Wewe chini mahaba lazima muondoke leo. Hata kama umefunga naye ndoa, hiyo ndoa naivunja leo. Hiyo ndoa naivunja. Hiyo ndoa naivunja.
Hatuondoki.
Haya, piga kelele, navunja hiyo ndoa. Kuanzia sasa.
Hatuondoki.
Kuanzia sasa wewe malkia wa kuzimu. Malkia wa kuzimu. Leo ndo mwisho wa makao yenu. Hii ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sogea. Sogea, sogea, sogea. Malkia wa kuzimu. Haya, 1. Nikifikisha mpaka 7 wewe unarudi kuzimu. 1, 2, 3, fungasha, fungasha, fungasha. 4, 5.
Hatuondoki.
Mnang'oka na mizizi na ndoa, mnavunja hiyo ndoa. Malkia wa kuzimu. 6, 7, out.
Hatuondoki.
Hivi kiburi mmekitoa wapi? Wewe Kuna vitu walimpa. Shetani akiwa na agano hatoki mpaka agano lifichuliwe. Leo linafichuliwa ile agano mlilompa. Mlimpa agano gani?
Hatuondoki.
Amempa nini? Hamsemi.
Hatuondoki.
Kwa nini hamuondoki?
Hatuondoki.
Wewe ni nani?
Hatuondoki.
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Ni nani? Ndio maana kesi, ndio maana huwa anawaambia kesi zingine inabidi unamwombea ufahamu unarudi aje aseme mwenyewe. Kuna vitu vinakuta wakati mwingine viko nyumbani kwao, yeye mwenyewe anajua alipewa au alifunga nao agano, alichukua mapete au kuna vitu maagano yapo mengi. Haya, mlimfungishia agano gani? Agano gani? Mlimpa nini? Mlimpa nini? Out. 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 Yule wale ambao sijawagusa njoo hapa. Kama sijakugusa njoo hapa, wataondoka tu. Shetani nafikiri atashindaje kuondoka? Utaondoka tu, utaondoka tu. Lazima uondoke, lazima na siri zenu zote ziko ndani yake mzifichuliwe leo. Kila siri mlioficha humo ndani, mkafunga nayo maagano ya giza, leo ndo mwisho kwa jina la Yesu Kristo. Out. Kila roho, kila roho, pepo, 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 ninaongea na wewe pepo. Haya, haya, na wewe nenda kuzimu, rudi na wewe, sijui utasema hauondoki. Ehe, kumekucha, pameanza kuchangamka. Wewe kuwa makini huko, na yeye anasema haondoki. Nafikiri mchezo, unafikiri mchezo? Hii ni vita. Kuzimu iko hapa. Sogea, sogea huko, sogea huko kama sijakugusa. Rinda rapa saka. Rinda rapa saka. Out. Out. Kila pepo. Kila pepo iliyokaa ndani yake. Kila roho ya mauti. Kila roho ya mauti na magonjwa. Laana zote. Vifungo vyote viondoke. Out. Out. Ufahamu wake unarejeshwa ulikuwa umeibiwa na wachawi. Ufahamu wake ulichukuliwa na nafsi yake ilichukuliwa. Out. For the mighty name of Jesus. For the mighty name of Jesus. For the mighty name of Jesus. Rudi kuzimu sasa. Nenda na wewe kuzimu waliko wenzako. Unaenda kuzimu, achie binti huyu. Hamtamtesa, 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 hamtamtesa. Haya, 1, 2, 3. Bye bye. Rudi kuzimu, rudi kuzimu, rudi kuzimu, rudi kuzimu, rudi kuzimu, rudi kuzimu, rudi kuzimu. Out. For the mighty name of Jesus. Narejesha ufahamu wake na nafsi yake. Kuanzia sasa kuzimu hamtakaa ndani yake, iwe ni majini, mapepo, marohani, kila roho iliyokuwa inamtumikisha, ili sio lango la kuzimu, ni hekalu la Mungu, ni hekalu la Mungu, sio hekalu la majini. Kila agano nimelivunja ndani yake, agano la kipepo, ndoa za kijini, out for the mighty name of Jesus. Out, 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 out. Nyota yake na mafanikio yake narejesha kuanzia sasa. Out, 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 out. Haya, mwachilie binti huyu, achilia ufahamu wake, achilia ufahamu wake, achilia ufahamu wake, achilia ufahamu wake. We pepo subiani, chini makata, chini marohani, chini sharifu, chini anzura. Out for the mighty name of Jesus. Out, out. Nasema out. Rudi kuzimu, rudi kuzimu, rudi kuzimu, rudi kuzimu. Haya, piga kelele mwachilie, piga kelele, piga kelele mwachilie, piga kelele mwachilie, mwachilie binti huyu. Kwa nini mnamtesa? Kwa nini mnamtesa? Hamna nafasi kwenye mwili huu. Kuzimu haina nafasi. Mapepo inawaamuru mapepo, majini, majini, rudi kuzimu. Hamtamtesa tena. 1, 2 mpaka 3, uwe umeondoka. 1, 2, 3. For the mighty name of Jesus. Natakasa ufahamu wake na mwili wake, nafsi yake na irejeshe kwa jina la Yesu Kristo. Awe hai. Nani amebaki? Nani amebaki? Huyu ni kumwombea ufahamu urudi, alafu atasema kuna maagano wanayo, alifunga maagano na kuzimu. Haya, ufahamu wake urudi kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. We maiti, malkia wa kuzimu, malkia wa kuzimu, malkia wa kuzimu, Ufahamu wake kuanzia sasa na urejesho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yesu asifiwe. Baada ya hapo sasa nichukue nafasi ya kumshukuru Mungu kwa yote yaliyotendeka. Niwakaribishe siku ya kesho muda wa saa 8 ibada zetu zitaanza kwenye viwanja hivi vya getini. Popote unaposikia sauti hii, ninakukaribisha, leta wagonjwa, leta wenye shida mbalimbali. Yesu yuko tayari kuokoa na kuponya, na kilichomleta Yesu duniani ni kuponya na kuokoa. Baada ya hapo sasa niombe twende kuahirisha ibada zetu. Baba, katika jina la Yesu Mwokozi wetu, tazama sasa ni jioni njema ambayo Bwana umetoa kibali cha anga hili. Wagonjwa wamefunguliwa, wenye dhambi wameokolewa. Nasi tunaweka mikononi mwako yote yaliyotendeka chini ya mkono wako. Endelea kuwatetea wanadamu hawa wanapotaka kurudi nyumbani, watangulie na wapiganie. Tunakataa hila zote za mwovu shetani, roho fuatilizi, roho za kichawi na za kishirikina, roho za malipizi zinazoweza kujiliwa juu ya huduma ya leo. Kwa jina la Yesu, watoto wako tunawaficha mikononi mwako. Damu ya Yesu ni ulinzi na utetezi. Hadi siku ya kesho tutakapoonana, tukutane tukiwa ni wazima kiroho na kimwili, kwa Yesu Mwokozi wetu, na wote tuseme amen.